Habari habari. Leo tutaenda kujifunza kuhusu jinsi ya kutengeneza graph. Kwa mfano unaandika ripoti na labda unataka kuonyesha matumizi ya labda kampuni yako fulani. Labda inawezekana kampuni yako siku hiyo iliweza kutumia, amini kwa wakati unaandika ripoti umeweza kutumia kiasi cha shilingi 20,000 na kubakiza shilingi elfu kumi na amini 1,500. Sasa maelezo yake unaweza ukaandika hivi: mahitaji yalikuwa chai, chakula, maji, soda, nauli. First week, last week, third week na fourth week, mambo yalikuwaje, pesa ulitumia kiasi gani na mapato mabakio yalikuwaje. Kwa hiyo hii ni graph, hii ni chart tu ambayo inaonyesha ni kiasi gani ambacho ulichokitumia. Inawezekana pia ulikuwa unafanya research. Ni shule gani labda ambazo ulizitembelea, wavulana walikuwa wangapi na wasichana walikuwa wangapi, jumla wanafunzi walikuwa wangapi, Mburahati, Mabibo, Kimara, Upanga na Mbagala sekondari, zote hizo. Labda ulikuwa unafanya research questionnaire ambayo swali moja hapo inaweza likawa, je, maji yanayotumika shuleni hayatoshi kwa mahitaji ya wanafunzi? Hilo ni swali. Labda shule ya Mburahati ikasema wanafunzi 100 wakasema ni kweli, wanafunzi 300 wakasema si kweli, wengine wanafunzi 200 wakasema hawajui. Kwa hiyo taarifa ni tofauti tofauti. Let's say kwa mfano labda hapa tuchukue taarifa moja ya tukopi chati ya matumizi labda. Tuna copy yote, tunaenda kwenye Excel. Sorry, Excel. Tunapofika hapa sehemu yoyote ile unaweza ukapaste taarifa zako. Kisha paste taarifa zako fast kabisa bila kuchelewa, unaenda kwenye insert hapa kwenye tray ya tools, unaenda kwenye insert, unaenda katika chati yote ambayo hizi ni aina chati tofauti tofauti hapa, na hapo ukiklik hapa itakupa chati pendwa, I mean pendekezwa ambayo Microsoft wenyewe ya Excel wanakupendekezea. Lakini kama hutaki hiyo, unaweza ukaamua unataka ipi, labda 3D ya columns ambazo ni 3D, unaweza ukaamua iwe hivi. Oh, sorry, iwe hivi, sawa. Chati yako ikiwa hivi, unaweza ukabadilisha title hapo ukaandika matumizi, mapato, mapato na matumizi, sawa. Kwaona hapa grafu yako imeshatosha, unaichukua unaikopi na kuipeleka katika ripoti yako. Hapa chini unaweza ukaamua ubaki na chati au kuongeza vyote viwili ukabaki navyo ukapaste. Hivyo hivyo ndivyo utavyofanya katika research, hivyo ndivyo utavyofanya katika questionnaire. Please fanya hivi practice kila siku. Excel ni ngumu kidogo, practice kila siku na utaelewa vitu gani unachokifanya. Naomba subscribe channel yangu, usishindwe kulike, na kama una swali lolote usishindwe kuuliza. Asanteni na tuonane siku nyingine tena kwa mafunzo zaidi.